Ni wakati mzuri tena ambao umetuzawadia upendo huu wa kuwa sote katika jengo hili kwa ajili ya sifa na utukufu kukurejeshea wewe ambaye uliumba mbingu na nchi. Baba, siku ya leo ni wakati mzuri wa sisi kusikiliza neno lako. Umesema ya kwamba mahala popote pale wawili watatu watakusanyika kwa jina lako, wewe uko pamoja nao.
Amen.
Nasi tuna furaha kubwa kwa sababu uko pamoja nasi Bwana. Na umesema ya kwamba tutaishi kwa mkate tu ambao tunaula kila wakati kupitia mwili, bali tunaishi katika kila neno litokalo kwako.
Amen.
Njoo sasa Bwana utulishe tena ili utuimarishe, maana nyumba yako inajengwa kwa neno, ili Bwana sisi tuweze kuimarika zaidi na kuwa watu ambao Bwana tuliokamilika hadi siku ile ya mwisho, tuweze kuwa tayari wakati ule ambapo Bwana kanisa lako utakuja kulinyakua, nasi ambao Bwana ni kanisa tutakuwa tuko tayari. Na kitakachotufanya tuwe tayari ni chakula cha uzima, chakula cha neno ambacho kitafanya mioyo yetu kuwa safi na kuwa tayari kunyakuliwa. Asante Bwana wetu kwa sababu utabariki kila sikio na kila mtu aliye ndani ya ibada ili, kila mama, kila mtoto, kila baba. E Bwana, tunahitaji sote kusikia neno lako.
Amen.
Asante Kristo kwa sababu umetenda na uko nasi kwa yote. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Basi nitaimba wimbo wa 305 ambao unaitwa Sifa na Sifa Ninakupa Yesu. Haleluya.
Amen.
Sifa na sifa ninakupa Yesu, kweli nimwimbie Mungu. Wangapi wanaijua?
Tumewahi kuisikia?
Umewahi kusikia?
Ndio.
Sifa na sifa ninakupa Yesu, kweli nimwimbie Mungu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Maombi yangu Bwana yakufikie, e Mungu wa heri yangu. Maombi yangu, maombi yangu Bwana yakufikie, e Mungu wa heri yangu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sitaki kuomba omba kama ndege kulialia porini. Sitaki tena, sitaki kuomba omba kama ndege kulialia porini. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Na sasa roho yangu inasimama, kweli nimwimbie Mungu. Na sasa roho yangu inasimama, kweli nimwimbie Mungu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Na watakatifu wanasimama, wanamwimbia Mwokozi. Na watakatifu, na watakatifu wanasimama, wanamwimbia Mwokozi. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Tunahuzunia wandugu wetu wako kwa giza ya dhambi. Tunahuzunia wandugu wetu wako kwa giza ya dhambi. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Basi nashukuru tena Mungu kwa kutupatia nafasi hii, na nashukuru tena kwa siku zote ambazo tulikuwa tunasimama hapa madhabahuni kwa ajili ya neno la Mungu.
Amen.
Nashukuru kwa nyinyi wote, nashukuru kwa mtumishi kunipa hii nafasi ya kuweza kuwa nasimama hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na siku yetu ya leo tutazungumzia neno letu ambalo litatoka katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo ndipo tutatoa neno letu kwa siku ya leo.
Mathayo.
Mathayo sura ya 13, hapo ndipo tutatoa neno letu la siku ya leo. Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza, hapo tutasoma kwa urefu.
Sura ya 3 ama 13?
13, nimesema sura ya 3, sorry. 13.
Mathayo sura ya 3.
Sura ya 13 mstari wa kwanza.
Sura ya 13 mstari ni wa kwanza.
Ndiyo. Utaendelea kidogo ni mpaka utafika kwa 9 pale, alafu tuna stop kwanza hapo. Ndiyo.
Nasoma Mathayo sura ya 13 mstari wake wa kwanza mpaka 9. Siku ile Yesu akatoka nyumbani,
Siku ile Yesu akatoka nyumbani
akaketi kando ya bahari.
akaketi kando ya bahari.
Wakamkusanyikia makutano mengi,
Makutano wakamkusanyikia Yesu.
hata akapanda katika mashua akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani.
Ndiyo.
Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Ndiyo.
Na alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila.
Ndiyo.
Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, zikaota haraka kwa kukosa udongo wenye kina.
Ndiyo. Ndiyo.
Niko sawa?
Ndiyo.
Lakini jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka.
Ziliungua.
Nyingine zikaanguka penye miiba,
Zingine zikaanguka penye miiba.
ile miiba ikamea ikazisonga.
Ndiyo.
Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa, moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Amena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo siku ya leo tutazungumzia kuhusu mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutazungumzia neno letu ambalo linasema mbegu. Tulizungumza Jumapili iliyopita, tulizungumza kuhusu nani anaweza nikumbusha? Tulisema juu ya nini Jumapili iliyopita?
Imani.
Tulisema juu ya imani. Tukasema kwamba Waebrania ile 11:6 ambayo ilisema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tukasema kwamba katika maisha yetu ya kila siku ama Ukristo tulio nao, pasipo kuwa na imani hatuwezi kufanya chochote. Na tukasema kwamba imani inaweza kuwa mbaya au inaweza kuwa nzuri. Tukasema ya kwamba hata mtu asiyekuwa na dini ama asiyeabudu, kila mtu anaishi kwa imani, kwa sababu kujua kwamba kesho utaenda kazini, uwe unaabudu Mungu, uwe unaabudu Yesu ama uabudu, jua ya kwamba wewe una imani fulani ambayo inakufanya uishi. Sasa tukasema ya kwamba katika ile ilikuwa Warumi sura ya 10 mstari wa 17 ikatuambia ya kwamba imani ambayo sisi tuko nayo wa Kristo inakuja ama inatokana na kusikia neno la Kristo.
Kristo.
Pasipo hilo neno, kama hatuna neno la Kristo, hatuwezi kuwa na imani ambayo ni ya Mungu. Tutakuwa na imani potovu ama tutakuwa na imani nyingine. Lakini sisi ambao tumemkubali Yesu ama sisi ambao tumekusanyika hapa, tuko hapa kwa sababu ya neno la Kristo ambalo linatutia nguvu na ambalo ndilo chakula chetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukasoma ile Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Tulisoma pia, tulisema kwamba Yesu anasema kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Amen.
Amen.
Mfano huu ambao Yesu ameutoa hapa, Biblia hapa Yesu alitoa mifano mingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Yesu alikuwa anatoa mifano hapa kwa 13 Mathayo kwenye tunasoma, ni mifano mingi.
Amen.
Ukianza kushuka hapo utaona mifano mpaka unamaliza sura yote ya 13, utaona mifano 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 tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii mifano wakati Yesu alikuwa anaifundisha ama alikuwa anaitoa kwa watu, hata wanafunzi wake pia walikuwa vigumu kuelewa. Walikuwa nakaa naye, watu walitarajia ya kwamba labda mitume au wanafunzi wa Yesu, chochote kile Yesu alikuwa anatoa kwenye kinywa chake, labda nao wanafunzi walikuwa naelewa Yesu anazungumza nini. Lakini sasa ujanja wa mitume walikuwa wanafanya nini? Wanapokuwa wanamsikiliza Yesu, hawawezi walikuwa wanaogopa kuuliza swali kwenye umati wa watu. Sasa sisi wanafunzi wa Yesu tutakuwaje ama tutawezaje kuuliza swali alafu hao watu wote wajue kwamba na sisi Vyenye Yesu ambaye ni mwalimu wetu anaongea hatuvielewi. Inakuwa kama aibu kidogo. Bwana Yesu aturumie sana. Sasa walipokuwa wanaenda huko faragani ama sehemu ambao wamekuwa tu Yesu na wanafunzi wake, mmoja kati ya wanafunzi anasema, sasa Bwana, wewe kwa nini unatufundisha fundisha tu kwa mifano? Mbona si hatuelewi? Yesu anawauliza, hata na nyinyi hamuelewi? Ninakaa na nyinyi lakini hamuelewi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi Yesu anajaribu kuambia, nilikuwa nasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na hapa kwenye tumesoma hapa, Yesu alikuwa anazungumzia watu wanne. Watu wangapi?
Wanne.
Ambao wale watu wanne, japo kwamba umati ama kundi lilikuwa kubwa, lakini lile kundi lilikuwa limegawanyika kwa vikundi vingapi? Vinne.
Vinne.
Na hata hapa asubuhi ya leo tuko watu wengi hapa, lakini hata hapa tunaweza kuwa tumegawanyika kwa vikundi vingapi? Vinne. Mkusanyiko wote wa watakatifu, mahali popote pale watu wanaabudu, kuna kuaga watu wa nne peke yake, sio watu watano, sio watu wawili, sio watu watatu. Neno linapotolewa linatolewa kwa watu aina mtu mmoja ndiye analitoa, lakini linafikia vikundi vinne vya watu.
Nne.
Na yawezekana wewe uko mmoja kati ya kikundi kimoja hapa. Watu wote hatuwezi kusema kwamba wewe uko na vile vikundi vinne peke yako. Kama uko kwa kimoja hauko kwa vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa Yesu anafundisha kuhusu mbegu. Mbegu anaendelea kufundisha, anasema kwamba mpanzi alikuwa anaenda kupanda mbegu yake. Anafika mahali, anaenda kwa shamba, kwa wale ambao wameshaenda shambani. Anafika, iko tu njiani, mbegu zimoja zinaanza kuanguka kwenye njia. Anaendelea, anaendelea, anafika kwenye miiba, mbegu zingine zinaanguka pale. Anaendelea, anaendelea, anafika kwenye miamba au kwenye mawe, majiwe, zingine zinaanguka pale. Anaendelea, anaendelea, anafika kwenye udongo mzuri, anazipanda zile mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema kwamba zile mbegu ambazo zimeanguka kwenye njia ziliota. Zile ambazo zimeanguka kwenye miamba au kwenye mawe ziliota. Zile ambapo mbegu zilianguka kwenye miiba ziliota. Na zile zingine ambazo zimeanguka kwenye udongo mzuri zilifanya nini? Ziliota. Inamaanisha zote zimeota. Ile kuota ni kwamba kila mtu anasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kuota ni kusikia. Kila mwanadamu, kila yeyote aliye hapa atanisikiliza. Amen.
Amen.
Sasa wakati hizi mbegu zinaota, kuna matokeo fulani. Lengo la mpanzi kupanda mbegu yake au mbegu zake ni matunda au mazao. Tuseme kama unapanda mpunga, si unapata kupata mpunga? Kama unapanda maharage, si unataka kupata maharage ile ambao watu wataitumia sasa wale. Kama unapanda kwa mfano miembe, unapanda avocado, unapanda apple, unapanda kila aina yote ya mmea, ni lazima una kitu ambacho unataka kupokea kwenye kile ambacho ulipanda. Mtu hawezi panda kitu ambacho hakina faida.
Hawezi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata hii miti ambayo haina matunda inapandwa kwa sababu faida yake ni kutuletea upepo na kusaidia ile mvua inaponyesha erosion isikuje, yani mmomonyoko wa ardhi usipatikane. Si ndio sababu ya hii miti mingine ambayo inapandwa ambayo haina matunda? Yaani kila chochote ambacho watu wanapanda. Una imagine Australia, government ya Australia inasema kwamba kukata mti sio rahisi mtu kukata huo mti tu bila ruhusa. Lazima uende kwenye council, si ni kweli?
Ni kweli.
Hata kama uko karibu na nyumbani kwako. Kwa nini? Kwa sababu wanajua faida ya miti. Lakini hapa Yesu hakuzungumzia miti ya kawaida ambayo haina matunda. Alizungumzia ama alilenga mbegu ya shambani ambayo inatufanya tukule, tuishi katika mwili wetu. Sasa Yesu amesema watu wanne. Na watu wanne hawa nimesema kwamba wamoja ni miamba, mbegu iliyoanguka kwenye miamba, wengine ni mbegu iliyoanguka kwenye miiba, wengine ni mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri, na wengine ni mbegu iliyoanguka njiani. Sasa tutasoma tuone mfano maana yake ni nini kwa kitabu hichi. Tutasoma ile 11. Nataka tuende polepole ujielewe peke yako uko wapi kati ya makundi haya manne. Na somo letu ni kusema kwamba mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende sasa mwalimu tusomee hiyo 11 yake. Kuanzia 10.
Wakaja wanafunzi wakamwambia,
Wakamwambia,
kwa nini wewe Kwa nini wasema nao kwa mifano?
Kwa nini wewe Bwana, kila wakati unapokuwa nasi sisi sote na makutano wote, kwa nini unasema nao kwa mifano tu?
Akajibu akawaambia,
Yesu akawaambia,
ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni,
nyinyi ambao mumenikubali, mumejaliwa kujua siri za mbinguni,
bali wao hawakujaliwa.
lakini wale umati ama makutano mengine, wale watu hawajajaliwa bado, bali nyinyi mmekwisha kujaliwa kufanya nini? Kuzijua siri za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee.
12. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa,
Yule ambaye ana kitu kidogo lazima apewe kitu kingine,
naye atazidishiwa tele.
atapewa vingi zaidi.
Lakini yeyote asiye na kitu,
Kama wewe hauna kitu,
hata kile alicho nacho
hata kile unachozania kwamba unacho utakinyang'anywa, hakitakuwa cha kwako.
atanyang'anywa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee.
Kwa sababu hii inasema
Kwa sababu hii inasema,
nao kwa mifano.
ndio maana Yesu alikuwa anasema kwa mifano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa anasema kwa mifano kwa sababu alipokuwa anafundisha wale katika ule umati, kulikuwa watu ambao walikuwa nafananishwa na sehemu na mbegu iliyoanguka kwenye udongo wa mawe. Na watu ambao kuna wengine walikuwa nafananishwa na mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri ambao ni mitume, na hata wengine ambao walikuwa katika ule mkusanyiko, na wengine walilinganishwa na mbegu iliyoanguka kwenye udongo ambao ulio na mawe au kwenye mawe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa nawaambia nyinyi wa mitume, nyinyi tenashara, nyinyi wanafunzi mumejaliwa, maana nitawafunulia siri zote ambazo ni za mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Yesu alichokuja kukifanya hapa, juma ile nyingine tulisema kwamba tulisema Mathayo sura ya 3, Yohana sura ya 3:16. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Na milele.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukasema ya kwamba Yesu alikuja hapa duniani kwa sababu ya sisi ambao tulikuwa karibu naye, tukatoweka, tukamuasi, tukamwacha, nasi tukawa mbali. Kule tulikuelekea hatukukuwa salama, hapana. Ndio magonjwa yakatujia, vifo, mauti, laana na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaamuru hapana, kwa sababu mimi ndio nimewaumba kwa mfano wangu, hata tena niende kwao, niende niwalete tena wawe karibu na mimi.
Amen.
Yesu akakuja. Na Yesu hapa katika hii mifano yake kwenye sura ya 13 ya Mathayo alikuwa anafundisha. Unasikia hapa anasema kwamba nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za mbinguni. Na fundisho lake lote ukisoma tu sura ya 13 utagundua kwamba mifano yoyote aliyoitoa ni ilihusu tu ufalme wa mbinguni.
Mbinguni.
Na ufalme wa mbinguni, ukiangalia jambo la kwanza Yesu kuja kufundisha alipotoka tu kubatizwa na kwenda jangwani ile siku 40, ile neno la kwanza kuja kufunua kinywa chake kwanza sasa kufanya kazi yake ya hadhara, neno la kwanza ilikuwa tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Tubuni. Umekaribia.
Mathayo sura ya 4:17, unaweza tusomea hapo.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 17.
Yes.
Inasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri
Inasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni,
na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama tunakusanyika hapa, hatukusanyiki hapa kwa ajili ya kitu kingine, ni kutafuta ufalme wa mbinguni peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Peke yake. Amen.
Kama Yesu alikuja kutafuta kilichopotea, alikuja kutafuta watu kwa sababu tumetoka kwenye ufalme wa Mungu tukawa kwenye ufalme wa giza.
Giza.
Katika habari ya ufalme kuna falme mbili tu hapa duniani au mbinguni. Kuna falme ya Mungu na kuna falme ya giza. Falme ya nuru na falme ya giza. Kuna ufalme wa shetani na ufalme wa mbinguni au wa Mungu au wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa sisi hatukuumbiwa ufalme wa giza, tuliumbiwa ufalme wa mbinguni. Lakini kwa sababu tumeuacha ufalme wa mbinguni, ameamua mwenyewe kuja, yani alijifanya, alikuja mwenyewe hapa duniani, akakubali kuteswa, akakubali kuhangaishwa ili kwamba tena turejeshwe kwenye ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ufalme wa mbinguni ni nini? Ufalme wenyewe ni utawala wa Mungu ndani ya yule utawala wa kimungu ndani yako au ndani yangu. Ndio ufalme. Ndio maana anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Anafika mahali anasema ufalme wa mbinguni uko ndani yenu.
Karibia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ufalme uko ndani yetu namna gani? Na wewe umesema kwamba unakaribia. Tena anafika mahali anawaambia umekuwa ndani yenu. Inamaanisha mumeshakubali, mmenipokea mimi na mumekubali kutembea katika utawala na uongozi wangu au wa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu kitu alichopoteza na ambacho tunakitafuta, kama tunakuja hapa, wengine wataingia jioni, wengine wanaingia saa ngapi, hakuna kitu kingine, ni ufalme wa Mungu. Ndiyo kitu tulichokipoteza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapoulizwa kwamba ni nini haswa ambacho mwanadamu amekipoteza, hatukupoteza kitu kingine, tulichopoteza ni ufalme wa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sister, sister, sister. Sister anaanza kusinzia. How are you my sister? Are you okay? What happened? Au kulala leo uliangalia TV sana? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tulichokipoteza ni nini?
Amen.
Ufalme wa Mungu.
Ufalme wa Mungu.
Alichokuja kukileta Yesu ni nini? Ufalme wa Mungu.
Ufalme wa Mungu.
Ukiangalia hata Yohana alichoanza kufundisha, anawaambia nyinyi kujeni, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Karibia.
Yohana neno lake la kwanza alifundisha ufalme wa mbinguni. Hata ukiangalia wakina Paulo wa mitume, chochote walichokuwa na ubiri, walianza na ufalme wa mbinguni.
Mbinguni.
Yaani umekaribia au umekwisha kuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho pekee tulipoteza. Kama unaona wahubiri wamekuwa misaada inatolewa, maspika, manini manini, kinachowafanya watu ama wahubiri wawe ni kwa sababu ya kuwarejesha watu kwenye ufalme wa mbinguni. Na ukijua ya kwamba mimi nimeupoteza ufalme wa mbinguni na Yesu amekuja tena kunirejesha kwenye huo ufalme, utakuwa Mkristo mzuri sana. Hautakuwa Mkristo wa kuyumbayumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunatafuta Roho Mtakatifu, tunaomba Roho Mtakatifu, ni yeye Mungu ndani yetu, kwa sababu yeye ndiye akiwa ndani yetu tutakuwa kwenye huo ufalme vizuri sana, maana atatuongoza, atatushauri, atatueleza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mbegu ambayo tunasoma hapa, ama mbegu hii, Yesu mwenyewe anajieleza. Tukisoma kitabu cha Luka, nadhani tunaweza elewa vizuri sana. Luka ile sura ya 8 mstari wa 11. Utaelewa huu mfano kwa sababu uko kwenye Mathayo na uko kwenye Luka ile sura ya 8 tena.
Luka sura ya 8 mstari wa 11.
11.
Luke chapter 8 verse.
Ukianza Luka sura ya 8 mstari wa kwanza utasoma kama vile mwalimu amesoma, lakini ukishuka kidogo hiyo sura ya 8 Yesu anaweka wazi sasa mifano hiyo. Twende sasa.
Luka sura ya 8 mstari wa 11.
Ndio.
Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu.
Na huo mfano Kitu cha kwanza ambacho tutajua, mbegu ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama Yesu alisema kwamba mtu mmoja alikuwa anaenda kupanda mbegu, ule mtu alikuwa yeye, na mbegu alikuwa analitoa ni lile neno alilokuwa anasema kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuendelee.
12. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao,
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia watu wote walikuwa nasikia. Ndio maana anasema kwamba lilipandwa, lilipandwa, lilipandwa. Watu wa hivi likapandwa, likakaa, likaota, likafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa karibu na njia ni wanani? Tuendelee 12.
kisha huja Ibilisi.
Anza tena hiyo 12. Twende polepole tufuatane na wapendwa.
Wale wa karibu na njia ndio wasikiao,
Karibu na njia, wale watu wote ambao wanasikia lile neno la Mungu.
kisha huja Ibilisi akaliondoa
Lakini hata kama wanasikia, lakini kuna ibilisi ambaye anakuja na kufanya nini?
na kuliondoa hilo neno mioyoni mwao,
Anakuja na kuliondoa lile neno lililo ndani yao.
wasije wakaamini na kuokoka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo la ibilisi kuja kuliondoa lile neno ni kwamba hataki wewe uokoke, hataki mimi niokoke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ibilisi vita alivyo navyo kwa sisi wa Kristo, vita vya kwanza ni kutaka sisi tusimfuate Mungu, tusiokoke.
Amen.
Anaweza tupenda tukae hapa tuchezecheze, tunaweza kuwa tunasikia neno, lakini kazi anayoifanya sasa ni kuchukua lile neno. Umesikia, lakini lile neno anakuja analitoa.
Ndio maana unaona watu ule miaka nenda miaka rudi anaenda kanisani, lakini vitu vingine vidogo vidogo ambavyo anaweza amua tu kuviacha ni vigumu kuviacha.
Hakuna mabadiliko.
Kuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Very true.
Unajiuliza sasa, huyu mama, huyu baba, huyu kaka, huyu ndugu, mbona kila siku anaenda kanisani? Anaweza kuwa mwimbaji, anaweza kuwa mhubiri kama anavyohubiri hapa. Ndio maana unaona wahubiri wengi wa vitu wanavyovifanya. Ule anasimama madhabahuni, anahubiri mpaka nywele zinakokotana. Watu wanasikia kabisa mshindo wa neno. Ah, leo tumekula neno. Lakini huyo huyo ukienda tu nyumbani kuanzia kutoka hapa ibada kwenda kule, unaona vitu anavyofanya pale. Ule ndio ule mhubiri. Kweli kila alichokuwa anakisema ni kweli, ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Si nadhani umeshawaona, si umeshawaona wahubiri wa hivyo?
Wengi.
Si ni wengi tu.
Very true.
Na kama watu wasingekuwa kama hiyo mbegu iliyopandwa hapo, kama tungekuwa sote vizuri, tungekuwa kabisa tumeenda mbali. Australia Wakristo wako wengi, lakini angalia machafuko. Dunia mzima Wakristo ndio wengi. Hii madini zingine Waislamu wanani wanani, lakini Wakristo ndio wengi. Lakini ona machafuko, hususa nchi ambazo zinakuwa za Wakristo. Ona machafuko. Hapa Australia tuko nadhani 45 ama 47 kwa statistic ya kwa juu ya 100 tuko kama 45, 47 ya Wakristo Australia mzima. Lakini ona machafuko ambayo yako hapa.
47.
Kwa statistic kidogo sababu ni nyingi.
Hiyo ni nyingi. Nyingi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mbegu zilizoanguka kwenye njia ni wewe ana mimi ambaye tunasikiliza neno la Mungu leo asubuhi ya leo, lakini tunaposikiliza shetani hatatuacha. Anafanya njia zake zote kulichukua lile neno.
Neno.
Anafanya nini? Unasikia, unafurahia, linakuja, linatoka. Ndio maana naweza maliza kuhubiri hapa niulize tumesoma nini? Unakuta wawili wanaweza jua tumefundisha nini. Wengine wote wanasema na alihubiri nini? Mimi nilisikia sikia tu yuko naongea, alikuwa tunaongea vya mingi lakini sikujua venye anasema.
Anasema sema tu mbegu.
Nimeshatoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimetoka tu, wewe sema tu nilisikia lakini kuna kitu kimepita. Ndio maana ukiangalia makanisa mengi watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwalimu mmoja, lakini tukiuliza swali kwa kile ambacho tumesema, kila mtu anaweza sema vya kwake. Kwa nini? Umesikia? Ndio. Ulikuwa unatega masikio umesikia, sawa, lakini shetani amefanya nini?
Amechukua.
Analichukuaje? Anakuletea mawazo mengine tofauti. Unaanza kuangalia sasa yule mhubiri anavaa aje, anafanya nini, anafanya nini? Ile yote ni distraction, anakutoa kwenye, anatoa lile neno, anakuachia waanze kumchunguza mhubiri anavaa nini, anafanya nini, alisema nini, amekosea Kiswahili, hiyo tu. Mbona nafikiriaje? Akuhubiri kitu. Na ukitoka tu hapo hakuna kitu utakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani amefanya nini? Amepata ushindi. Si amelitoa? Tuendelee mwalimu.
Tunaendelea.
Sasa nimesema watu wanne ndio wako hapo. Wewe kama uko mtu wa namna hiyo utajijua, utajieleza mwenyewe na utajua kwamba mimi mhubiri akihubiri siku zote, hata kama ni nyumbani, hata kama ni wapi, hata kama nikisoma neno peke yangu, ninakuwa tu mbegu ambayo imepandwa kwenye wapi? Kwenye njia. Juu nikisoma tu naweza, ninasoma tu nafurahi, lakini linatoka hapo hapo.
Kwenye njia
Mtu mmoja huyo, yaani kundi moja hiyo, kama ni wewe, Mungu akusaidie. Tuendelee.
13. Na wale penye mwamba
Na wale ambao ni penye mwamba,
ndio wale ambao wasikiapo ulipokea lile neno kwa furaha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kile muwe na katika hilo andiko muwe nasikia, ni yeyote anayesikia. Si nimesema kila mtu anasikia?
Kila mtu
Kwa hiyo uwe tu nasikia, huyu naye kumbe kwenye mwamba naye anasikiaga neno la Mungu. Huyu naye kwenye njia kumbe naye anasikiaga. Huyu naye kwenye miiba kumbe naye anasikiaga. Huyu naye kwenye udongo mzuri anasikiaga. Hauwezi kukosa kusikia neno, ni yeyote anayesikia. Twende kwenye mwamba.
ni wale na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo ulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga.
Kwenye mwamba. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao mbegu iliyopandwa kwenye mwamba ni mbegu ambayo kwa wale ambao waishaenda shambani, sijui kwa sisi ambao tuliwahi kwenda shambani, kuna sehemu fulani ambayo unaweza enda panda Kuna mawe mawe, lakini kuna udongo.
Ndio.
Ile mbegu ikipandwa pale ama ukiangusha pale, mvua ikinyesha ile mbegu itaota. Lakini mwili wa ile mbegu inakuwa umezorota sana, umesofika. Kwa wale ambao walikuwa nyumbani, kuna mbegu unaweza panda tuseme maharagwe, utaona inakuja na yellow, ile mti yake inakuwa kama yellow hivi.
Nazofika.
Ama majani yoyote au kama iko nyasi, ikiota sehemu kama na hiyo, unaona kwamba inaota lakini inakuwa kama na yellow. Yaani afya yake haiko kama jinsi inavyotakikana kuwa.
Sio sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mtu kama na huyo ni mimi na wewe ambaye tuko hapa asubuhi ya leo, ambaye tunasikiliza neno la Mungu. Unaweza ukalifurahie. Unaweza ukasema leo mhubiri amenigusa, amenihubiria vizuri, nimesikia kabisa. Utafurahia, utafurahia, unalishika, lakini halina mizizi.
Hakuna mizizi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mizizi ni nini?
Amen.
Halina nguvu, halishikilii kwa udongo mzuri. Ile nani? Nini ya miti? Mizizi yake haiendi chini sana, iko juu juu.
Mizizi.
Upepo ukikuja inaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nakuta mtu anafurahia neno la Mungu anapoenda nyumbani, anapopata, kwa mfano tunaweza toka hapa, unafika nyumbani unakuta watoto wameharibu kitu fulani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa naacha kitu changu hapa vizuri, unaanza wewe unafika tu pale umekuja na neno la Mungu, lakini unafika pale nyumbani unaanza kuwatusi, unaanza kuwasema vibaya, unaanza kuwapiga, unaanza kufanya nini, unaanza kufanya nini. Wewe mwenye umepokea neno kweli, ile neno haijafanya kazi, unaanza kupiga watoto, unaanza kuwatusi watoto. Sisemi usiwapige watoto kama mfanye makosa. Biblia inatushauri ya kwamba tuwalee watoto kwa njia ipasavyo na tusiwanyime kakiboko kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna hasira ya wazazi wengine ambao inapita mipaka sasa. Au kwa sababu mtu ambaye ana neno la Mungu hawezi enda kumpiga mtoto wake kiasi kwamba umuumize. Maana sisi wazazi huwa hatupigi watoto ili kuwaumiza, bali kuwaadhibu. Usiumize mtoto wako hata kwa sababu unamshauri, unamfanya nani, unampatia ama unampatia adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi na wewe tumeona kikundi cha pili.
Amen.
Yawezekana unaweza sikia neno leo ukafurahie, inaweza kuwa siku mbili, siku tatu, mwezi, mwaka, lakini jaribu kidogo, kwa sababu tuko kwenye dunia ya majaribu, tuko kwenye dunia ya vishawishi, tuko kwenye dunia ya taabu, tuko kwenye dunia ambayo unaweza jifanya kwamba hata kama ufiki kwa mtu, jaribu likitaka kufika tu, siku ile utatoka tu kwenye mlango wako pa unafika njiani unagonga gari ya watu. Unaanza kusema Mungu, mimi nilikuwa nakuombaomba, nilikuwa nasema sema hivi, mbona tu kutoka kidogo gari nagonga. Jaribu hilo limekuja. Kabiliana nao. Wengine kwa sasa wanasema kumbe siombi Mungu. Huyu sio Mungu. Sasa Mungu gani ambaye nilimuomba mbele ya kuingia kwenye gari, mbele ya kutoka ndani ya nyumba yangu nimeomba mimi. Sasa imekuwaje sasa nimekuja kugonga gari? Ni jaribu. Likabili, jua jinsi unaweza kabiliana nalo. Wengine wanasema huyu sio Mungu na kuanzia leo naacha. Umeshikwa hivyo. Lile neno ulikuwa unafurahia lakini si limeisha. Shetani amefanya nini? Amepata nafasi yake.
Amelichukua.
Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Mtu wa pili, kama ni wewe, kama ni mimi, Mungu aturumie. Twende kwa mtu wa tatu.
Na zilizoanguka kwenye miiba
Na zile zilizoanguka kwenye miiba,
ni wale wasikiayo,
unasikia tena neno ni wale wasikiao. Sisi yote tunasikia. Yesu alipokuwa anafundisha watu walikuwa wanamsikia. Tuendelee.
na katika kuenenda kwao
Katika kuenenda kwao,
husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha
shughuli na mali, anasa za maisha,
haya, wasiivishe lolote.
hakuna chochote kinachoweza kuivya.
Hakuna, wanaziririsha upepo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao wanalinganishwa na mbegu iliyoanguka au wale wanaosikia neno la Mungu lakini mioyo yao, unaposema udongo, miamba, nini, ni moyo wako au wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unasikia lakini moyo unakuwa unatusaidia vizuri kupokea kile ambacho tumesikia. Kwenye moyo ndipo unaweza ukasikie, lakini unaweza ukasikilize, lakini kusikia ni kwenye moyo ndio unasikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnajua kama mioyo yetu ndio inakuwa nasikia vizuri. Yesu anaposema udongo analinganisha mioyo yetu na ile udongo.
Ndio.
Ni moyo wako, sikio lako linasikia, lakini kwenye linaenda kukaa ni moyo wa aina gani? Unaposikia Yesu anasema kwamba lilipandwa kwenye njia, lilipandwa kwenye miamba, lilipandwa kwenye miiba, lilipandwa kwenye udongo mzuri, ni moyo wako, moyo wangu.
Sio vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mbegu iliyoota kwenye miiba ni mbegu ambayo kwa wale ambao wanajua shamba, wale ambao wamefika, mimi nilikuwa nafanya shamba, kwa wale ambao walifika shambani au ulienda na mama yako ama ulifanya nini, unajua ya kwamba kuna mbegu unaweza iotesha kwenye miiba. Tuseme kwamba kwa wale ambao walikaa kule Kakuma, tuna wale watu wa kule kunani wenye walikuwa wanapanda ile malengalenga na nini. Ukiangalia kuna sehemu walikuwa wanafunika kwanza mbegu, wanaweka mbegu alafu wanaweka kama vitu sijui wanaweza wakafunike na majani na nini. Ile mbegu ikianza kuota wanakuja haraka wanatoa ile majani. Tuilinganishe kwanza ile majani na miiba. Miiba ina mbegu inaweza ota, lakini sasa itakuwa na mizizi chini, lakini huku juu haitaleta matokeo.
Ndio.
Ile miiba itaisonga songa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Taisonga. Amen.
Unaweza pokea neno la Mungu hapa, unasikiliza, unapenda kuokoka, una ile kicho kabisa, una kiu ya kumtumikia Mungu, lakini sasa maisha yetu tunayoyapitia kila siku yanakufanya sasa urudi nyuma. Ndio maana Biblia inasema kwamba wanasongwa na anasa, wanasongwa na shughuli. Kuna watu ambao wanasema, yani unakuta shughuli ni nyingi kiasi kwamba wanasahau neno la Mungu, wanasahau kumweka Mungu kwanza kwa vitu vyote wanavyovifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili ikifika huyo mtu yuko kanisani. Tukitoka kanisani, shughuli za maisha, anasahau kabisa hata kuomba, kusoma neno, anasahau kila kitu. Jumapili nyingine anakuja na watu kama na hao, shughuli, anasa, vitu mbalimbali. Neno limesema nisifanye hiki 1 2 3. Unafika kule anasa zinakusonga. Anasa ni vitu vyovyote ambavyo vinakutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana, starehe zozote zile.
Starehe.
Yaani unafika nyumbani unapata starehe nyingine, unapata marafiki, unapata ndugu, unapata wengine, unaona wenzako wanavyovaa, unaona wenzako wanavyopendeza, wanavaa vibaya au wanavaa vizuri, unatamani. Shetani siku zote anatuelekeza katika kuvaa vibaya. Anatupeleka katika kufanya vitu vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwenye macho anatuletea mvuto, mvuto, mvuto wa kusema ule amevaa vizuri, nitavaa kama Beyonce, nitavaa kama nani, nitakuwa kama nani, kufanya hivi siwezi weza. Hizo zote ni shughuli, anasa za dunia. Na wewe unalinganishwa na mbegu, mtu kama wewe ama mtu kama mimi, kama niko kwa sehemu hiyo, ni kulinganishwa na mtu ambaye mbegu yangu ama moyo wangu unapokea neno la Mungu, lakini hilo neno halina nguvu ndani yangu. Naweza nikakaa siku ngapi, 3, 4, 5, mwezi, mwaka, lakini kwa sababu anasa na shughuli za maisha zinanisonga, hakuna mahali naweza elekea. Ndio walio wengi.
Wasiivishe lolote.
Hakuna kitu. Sasa utaivishaje? Umeotesha mbegu, miiba iko juu, imeota, lakini ile miiba inaisonga, haiwezi kugrow. Sijui kama tuna agree sisi wote, haiwezi kupanda, haiwezi kupanda juu ya ile miiba. Si ile miiba itaisonga, haitakomaa.
Taisonga.
Mizizi imeenda chini kabisa. Hapa kuna udongo mzuri, lakini juu kuna miiba. Tofauti ya mbegu zile zilizopandwa kwenye miamba. Miamba ni mawe, kuna udongo mdogo. Ile inakuwa naota, lakini chini haiwezi kwenda chini sana. Na ile ambayo imepandwa kwenye miiba, chini mizizi inaenda chini, lakini haiwezi kwenda juu. Si juu ndo kunatoka matunda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao ni aina tatu ya watu ambao tuko nao katika siku ya leo. Sijui kama wewe au mimi tuko kwenye aina gani ya hizo aina tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende aina ya mwisho.
Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao husikiliza neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia.
Usikiliza neno na kulishika, kisha uzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa nne ama mtu wa nne ama kikundi cha nne hapa ni mimi na wewe ambaye lolote tunalofundishwa, lolote tunalolisoma peke yetu kupitia maandiko, lolote ambalo tunaona hili ni la Mungu, tutalishika, tutalisikia, tunalishika na tunaliishi. Na tukiliishi tutalifanyia kazi. Leo siwezi sema kwamba Biblia inasema nisiibe, alafu nikuje niwafundishe nisiibe, kesho tena niende niibe. Nije niwafundishe kwamba Biblia iniambie kwamba mtu ambaye anayetamani mke wa jirani yake ni mtu ambaye yuko kwenye dhambi, alafu mimi naenda kufanya vitu kinyume na lile neno. Mimi siwezi kuwa mtu ambaye naweza zaa matunda. Lakini mimi na wewe ambaye tutazaa matunda ni wakati ambapo neno la Mungu ambao ni chakula unalipokea, unalisikia, unaliishi. Biblia inasema kwa uvumilivu wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sio jambo rahisi, ni kitu ambacho ni kigumu. Ndio maana inasema kwa uvumilivu wote.
Wote.
Maana pasipo uvumilivu hauwezi kuwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sisi tunafikiria labda Mkristo ni mtu ambaye yuko na vitu vingi nini na nini. Hapana, unaweza kuwa maskini, unaweza kuwa tajiri, unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa usiwe na kile, lakini Mungu anahitaji uwe tajiri wa kiroho zaidi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kazi ya, sio kwamba usiwe na utajiri au nini, hapana. Lakini ule utajiri wako utakuwa kwenye ile neno la Mungu. Kwa sababu kuna wengine ni matajiri lakini ni utajiri ambao uko hivyo hivyo tu, anafanya rushwa, anafanya kingine. Lakini utajiri ambao utakuwa nao, ile kidogo utakayokuwa nayo, utarizika nayo. Mume wako atakukosea, lakini utakuwa mvumilivu, mtasameana haraka iwezekanavyo. Maana hauwezi kuwa mtu mwenye kuzaa matunda usiyesamea. Hawezi kuwa mtu unayezaa matunda ambaye hausomi neno. Hawezi kuwa mtu mwenye unazaa matunda ambaye haukuagi na chukua wakati peke yako wa maombi. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka mtu kama na huyu ni mtu ambaye anaomba, anasoma neno, analiishi, sio tu kusoma tu, analiishi. Kuliishi ni kusema nini? Kulifanyia kazi. Kuna mtu ambaye tuko hapa tutasikia neno lakini hatutalifanyia kazi. Halitakusumbua hata chochote. Utalinganishwa na watu wengine hao vikundi vitatu vilivyotoka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusomewe Yohana sura yake ya 12.
Yohana 12,
44, 40 mpaka 50.
Yohana 12:44 mpaka 50. Tunasoma
Ndio.
Yohana 12:44 hadi 50.
Hadi 50.
Yaani 44 mpaka
50. 50.
50. Haya. Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi
Naye Yesu akapaza sauti, yeye anayeniamini mimi,
haniamini mimi bali yeye aliyenituma.
hauniamini mimi tu, bali hauniamini mimi, bali yeye aliyenituma. Yesu hapa alikuwa katika mwili, anasema kama mtu ataniamini mimi, ataamini kile ninachosema. Hauniamini tu, hauishi kuamini mimi tu, bali unamwamini Mungu Baba ambaye amenituma chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Naye anitazamaye mimi
Yule yeyote ambaye anayenitazama, si Yesu ndiye alikuja katika mwili, yeye ndiye alikuwa anaonekana kwa macho. Yeye anayenitazama mimi,
amtazama yeye aliyenituma.
yaani moja kwa moja unamwona Mungu ambaye amemtuma mwanaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu,
Yesu alikuja ili wale zile mbegu zilizopandwa kwenye udongo mzuri zipate kuwa nuru ya ulimwengu.
ili kila mtu aniaminie mimi
Kila yeyote atakayemwamini Yesu Kristo hawezi kukaa gizani kama.
asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu
Mtu akiyasikia maneno yangu
asiyashike, mimi simhukumu,
asiyashike, Yesu anasema hawezi kukuhukumu chochote.
maana sikuja ili nihukumu ulimwengu,
Yesu hakukuja ili ahukumu ulimwengu.
ila niuokoe ulimwengu.
Hiyo ndio kazi ya Yesu, kuja kukuokoa. Tulisema ya kwamba alikuja kututangazia ufalme wa mbinguni, kututoa kwenye giza, kutuingiza kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Naye anikatahaye mimi,
Wewe unapomkataa Yesu, unapokataa neno lake, usipomwamini,
asiyekubali maneno yangu,
usipokubali neno la Kristo,
anaye amhukumuye.
kuna mtu atakaye kuhukumu.
Neno hilo
Hilo hilo neno ambalo unalikataa kuliamini, hilo ambalo Yesu amelinena
nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho,
ni neno peke yake ndilo litakuhukumu siku ya mwisho.
kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu,
Yesu hajasema peke yake kwa nafsi yake tu.
bali Baba aliyenituma
Alisema kile chochote ambacho baba yake alimtuma. Alikuwa mwakilishaji wa kile ambacho baba amesema. Ni kama mhubiri anapohubiri anawakilisha neno la Kristo.
yeye.
Sio yeye analisema, sio yeye anayesema kwa idhini yake, bali anasema neno la Kristo ambalo ukilipokea na kuliamini linakuwa linakufanya uzae matunda ndani yako.
Amen.
Lengo la Yesu, lengo la mpanzi, tulisema ya kwamba mtu yeyote ambaye anayefanya kazi ya shamba, Ana haja ya kupanda na kulima na kuvuna kile alichopanda. Ndio maana Biblia inasema hakuna mtu anayeweza kupanda maharage akatarajia mwakili yake kuvuna maembe ama miembe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umepanda mahindi unatarajia kupata mahindi.
Mahindi.
Ukitaka kupanda maharagwe ama kupanda njegere ama kitu kingine, unatarajia kuvuna kile kile ambacho umepanda. Na wewe ambaye unasikiliza neno la Kristo na kulishika na kuliishi, utavuna moja 30, utavuna 60, utavuna 100. Wewe ni udongo mzuri, moyo wako ni udongo mzuri ambao unasaidia, unalishikilia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Soma 35.
Yeye mwenyewe ameniagiza
Yeye mwenyewe ameniagiza.
nitakayonena na nitakayosema.
Yesu anasema hakusema kwa idhini yake mwenyewe, bali kile alichoagizwa ndicho alichokisema. Panda 35 kwa hiyo andiko moja.
35.
Ulikuwa unasoma 40, panda 35 hadi 36 na utaruka 40 pale.
35 inasema
Ni Yohana 12:35.
ndiyo. 35. Basi Yesu akawaambia,
Basi Yesu akawaambia,
nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo.
wakati nuru iko na nyinyi, wakati huu,
Nendeni maadamu mnayo nuru hiyo,
Wakristo ndugu zangu, wakati nuru ipo, wakati bado na muda wa kusikiliza neno la Mungu, enenda kama vile vile unavyosikiliza neno la Mungu.
giza lisije likawaweza.
Kuna siku giza linaweza likakuweze.
Maana aendaye gizani ajui aendako.
Maana kila yeyote anayekwenda gizani kwa kweli hajui anakokwenda.
Maadamu mnayo nuru,
Maadamu mnayo nuru,
iamini nuru hiyo,
amini neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
ili mpate kuwa wana wa nuru.
40 umesoma?
40 inasema hivi: amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani anatupofusha macho kwa sababu hataki tuongoke, hataki tuweze kuokolewa. Anatupofusha macho. Kupofusha macho sio kwamba anapofusha hii macho, hapana. Anapofusha macho ya moyo wako. Nimesema kwamba kusikiliza, unaweza nisikiliza lakini usinisikie. Kunisikia hakutokani na hii masikio. Unaweza nisikiliza kwa hii masikio. Kinachosikiliza ni moyo wako.
Ni moyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukanione na haya macho, lakini kinachoona ni moyo wako. Ndio maana Paulo anasema kwenye Waefeso ile 1:18, macho ya mioyo yenu itiwe nuru.
Iwe nuru.
Kama macho ya moyo wako haina nuru, jua ya kwamba tutakuwa watu ambao tunalinganishwa na zile aina tatu za mbegu za kwanza, mbegu iliyopandwa kwenye miamba, kwenye miiba na kwenye njia. Hatuwezi kufikia kuwa watu ama tukitaka kuwa mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri, moyo wako lazima macho ya moyo wako ipate kuona.
Yatie nuru.
Kama macho ya moyo wako haioni, wewe na mimi tusitarajie ufalme wa mbinguni kama tutaurithi. Tunaweza kusanyika hapa, tunaweza toa sadaka, tunaweza fanya chochote, lakini itakuwa ubatili mtupu.
Tupo.
Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Lakini kusudi la Yesu Kristo kuja hapa duniani, kusudi la wahubiri, kusudi la neno la Mungu kwangu na kwako ni kwa sababu tuweze kuzaa matunda. Kama vile tunavyosikiliza neno la Mungu liweze kufanya kazi ndani yangu, ndani yako. Tuwe Wakristo wazuri ambao tunamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Waebrania neno linasema tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii? Na hatuwezi kujali wokovu isipokuwa tumepata nini? Tumepata kusikia neno la Mungu, tumelishika na tunaliishi. Ukilizarau jua ya kwamba sio wewe, ni shetani amefanya kazi yake. Na Biblia inasema kwenye nadhani ni Warumi ili Waefeso sura ya 4 mstari wa 27 inasema na wala tusimpe ibilisi nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukimpa ibilisi nafasi tujue tumeanguka. Na wewe na mimi ndio tuna mamlaka ya kumkataa huyo ibilisi. Ndugu yetu Yakobo kwenye kitabu chake anasema kwamba tusimpe, yani anasema kwamba tumepewa nguvu ya kumkataa ibilisi na nguvu zake zote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu la leo nitaishia hapa kwa siku ya leo, sitawachosha sana leo. Somo langu la leo ni kwamba mbegu ni neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Udongo mzuri, mbaya, miiba, njia ni moyo wangu, moyo wako. Na tukasema kwamba ile mbegu ambayo imepandwa ni neno lililoangukia kwenye mioyo mizuri ambayo imezaa. Ile iliyo mbegu, neno ambalo umelisikia, tuliona pale kwamba kwenye ile iliyoanguka kwenye miamba, shetani anakuja, unaweza lipokea kwa furaha, unaweza liona liko sawa, unaweza angalia kwenye shamba kweli, mazao yamekuwa, nimeotesha, lakini hakuna chochote utakachovuna. Na ndio maana unaweza furahia neno saa hii, ukitoka pale mlangoni vyote vinapotea.
Hakuna. Kalas.
Unaweza kuwa na mbegu nzuri kama ile ya njiani, shughuli za maisha zikakusonga. Shughuli za maisha, warafiki zako wanaweza kutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Watakuletea maneno mabaya, wanakuletea mashauri mabaya, wanakuambia unajua wewe ukiwa bado kijana hauwezi kumpokea, hauwezi kumtumikia Mungu, hizi distraction, Vingereza vya mingi. Lakini ukiwa mwaminifu, Biblia inasema atakayevumilia hadi mwisho, huyo ndiye wokovu utakuwa wake. Mungu atubariki sana.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hili ni neno lako, ni mbegu ambayo kila mmoja amesikia. Mimi nimesikia, ndugu zangu na dada zangu wamesikia. Tunaomba sote Roho wako Mtakatifu atusaidie, maana umesema kwamba yeye alisikiaye neno lako ni kama mtu aliyelinganishwa na mtu aliyejenga nyumba kwenye muamba. Mvua, mafuriko yalipokuja, e Bwana, nyumba ilisimama. Lakini yule anayelisikiliza neno lako na asilishike, analinganishwa na mtu aliyejenga nyumba yake kwenye udongo ama kwenye mchanga. Mvua, mafuriko na upepo ilipokuja ikabomoa ile nyumba. Na ndio maana tunaomba tujenge nyumba kwenye muamba ambaye ni wewe Yesu Kristo, na ili neno usaidie kila mmoja wetu, na kitakachotusaidia zaidi ni Roho wako Mtakatifu ndani ya kila mmoja wetu, ili shetani asitufanye kulifurahia neno kwa kitambo, ili shetani asifanye sisi tuweze kuwa tulisikia neno alafu tusilishike. Tunaomba tuwe udongo mzuri mioyo yetu, kama vile ulivyosema katika ile Methali sura ya 4:23, umesema tuilinde mioyo yetu, maana hapo ndipo panapotoka chemchemi ya uzima. Tusaidie kuwa na mioyo iliyo safi, iliyo thabiti, ambayo Bwana itahifadhi neno lako, kama ni kusikia, kama ni kuona neno lako, tuone ukuu wako. Bariki kila mmoja wetu hapa. Kuna mama yangu alishuhudia ya kwamba mara kwa mara mwili wake ni dhaifu. Ninamkabidhi mikononi mwako e Bwana. Umesema ya kwamba hatutakusanyika siku zote na wagonjwa, bali ulisema ya kwamba tutawaombea wagonjwa na watapona. Nami nimekuja kumleta mama yangu hapa ambaye ni mdhaifu wa mwili. E Bwana, namwombea uzima na uponyaji. Naenda kinyume na kila nguvu zote za magonjwa, kila aina yote ya madhaifu yanayomsonga. E Bwana, kuna magonjwa mengine hawezi akatuambie, lakini Bwana wewe unayemjua, naendelea kumwombea uzima. Na hata wengine walio wagonjwa na wadhaifu, walio na mahitaji ya mwili kama vile ya kiroho, na waombea e Bwana. Zaidi ya yote tuna haja ya kwamba katika kanisa hili Mungu tunakuhitaji wewe uwe Bwana na Mwokozi, utukuke wewe, utuletee watu walio mbali na karibu, wa aina zote, wa lugha zote. Tunakushukuru maana umetenda na utaendelea kutenda. Kwa haya machache Mungu tubariki, na mengine utatupia mengi zaidi. Kwa Yesu Kristo, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nashukuru mtumishi, nashukuru mama kwa wakati wote nilikuwa hapa. Mungu awabariki sana na watu wote, Mungu awabariki sana. Amen.